Operesheni Fichua Maovu OFM kazini. Kamanda hatari mwenye dhamira kuibadili Tanzania huyu hapa. Ripoti ya kamanda wa OFM mbele ya wahariri makini.
Wakati ikitegemewa kuwa taasisi kubwa ya kitaaluma na yenye heshima kubwa kama Chuo Kikuu cha Dar es Salaam UDSM kuwa mfano katika udhibiti wa mianya ya watu wasio na sifa kuingia na kusoma katika majengo yake, chuo hicho kimeingia katika skendo kubwa baada ya wanafunzi hewa watatu ambao hawajasajiliwa kuingia na kusoma katika madarasa matano tofauti kwa muda wa siku 3 mfululizo. Hali hiyo ilitokea baada ya kuwepo kwa taarifa kuwa ulinzi na udhibiti wa watu katika taasisi hiyo kubwa zaidi ya kisomi nchini sio wa kuridhisha na kwamba mtu yeyote anaweza kuingia eneo lolote la chuo hicho bila kuulizwa. OFM wakaamua kuingia kazini.
Operesheni Fichua Maovu OFM kazini. Kamanda hatari mwenye dhamira kuibadili Tanzania huyu hapa. Ripoti ya kamanda wa OFM mbele ya wahariri makini.
Katika siku yao ya kwanza, makamanda wa OFM walijiweka katika muonekano wa wanavyuo. Januari 6 mwaka huu walifika chuoni hapo almaarufu Mlimani ili kusoma mazingira, ambapo walizunguka katika maeneo mbalimbali ya chuo wakipita mbele ya walinzi na hata kujichanganya kwenye mabenchi maalumu yanayotumiwa na wanachuo kwa ajili ya kujisomea maarufu kama vimbweta. Baadaye vijana hao maalum kwa ajili ya habari za uchunguzi waliingia katika madarasa matatu tofauti, wakianza na darasa lililo katika jengo la sayansi ya jamii, ambako hata hivyo licha ya wanafunzi kuwepo na kushindwa kuwatambua, hadi saa 1 baadaye walipoondoka hakuna mwalimu aliyeingia darasani.
Operesheni Fichua Maovu OFM kazini. Kamanda hatari mwenye dhamira kuibadili Tanzania huyu hapa. Ripoti ya kamanda wa OFM mbele ya wahariri.
Baada ya kutoka katika darasa hilo wakiwa hawana beji kama wanavyuo wengine, waliliendea jengo la elimu ya biashara ambako waliingia madarasa mawili tofauti kwa muda wa zaidi ya nusu saa na kuondoka bila kutambulika. Januari 7 mwaka huu OFM waliingia tena mzigoni. Safari hii walianza katika jengo la elimu ya biashara na kuzama kwenye darasa lililo chumba cha kwanza mkono wa kushoto, ambako bahati nzuri walimkuta mwalimu akiendelea na somo liitwalo Marketing Network, ambako wote watatu waliingia na kuendelea na kipindi kama kawaida hadi kilipomalizika. Siku ya tatu, mashushushu wa OFM walirejea tena chuoni hapo na kuelekea katika darasa lingine lililopo katika jengo la sayansi ya jamii ambalo halikuwa na walimu, na walikaa humo kwa zaidi ya saa 1 na kutoka kisha kuelekea kwenye vimbweta ambako walifanya majadiliano maarufu kama discussion ya kimasomo na wenzao kama kawaida.
Operesheni Fichua Maovu OFM kazini. Kamanda hatari mwenye dhamira kuibadili Tanzania huyu hapa. Ripoti ya kamanda wa OFM mbele ya wahariri makini.
Kufuatia kujiridhisha huko kuwa umakini ni sifuri na kwamba uwezekano wa watu wenye nia mbaya kufanya uchunguzi kabla ya kutekeleza lengo lao ni mkubwa, tulimtafuta makamu mkuu wa chuo Profesa Florens Luoga na kumweleza kuhusu udhaifu huo ili kupata maoni yake. Alisema swala la kuwepo wanafunzi hewa au swala la uwepo wa wanafunzi hewa kuhudhuria vipindi madarasani haliwezekani. Kila mwanafunzi aliyemo amesajiliwa na ana kitambulisho shingoni mwake. Akasisitiza kwamba hajawahi kusikia kesi kama hiyo. Akahitimisha kwa kutoa wito kwa wanafunzi wenye tabia hizo na kuwasihi waache, kwani kwa kufanya hivyo ni kinyume na sheria na sio uungwana.
Kutoka Global TV, habari ndivyo ilivyokuwa na ilivyofanikishwa na makamanda wa OFM. Sina la ziada, ni mimi msimulizi wako Kelvin Shayo. Zaidi ni kukumbushe kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment. Enjoy.